Karibuni mjumuike kwa furaha katika shughuli hii na muwe pamoja nasi ndugu zenu. Jisikieni mko nyumbani na muwe na amani. Tumieni fursa hii kufurahia ukarimu wa ndugu zenu wa Tanzania na kujionea neema mbalimbali ambazo nchi yetu imebarikiwa kuwa nazo. Pia nawaomba muwe mabalozi wazuri mtakaporudi nyumbani kwa kueleza yale mazuri mlioyaona wakati mkiwepo hapa Tanzania.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, katika hafla ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani Afrika yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma chini ya mwenyekiti wake Sheikh Nurdin Kishki kwa ufadhili mkubwa wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Ameongeza kuwa ni vyema walimu wa madarasa na maimamu kuandaa vyema vijana wanaoshiriki katika mashindano ya Qur'an ili wafanye vizuri.
Ni vyema kwa madrasa zetu na taasisi za dini ya Kiislamu kuhakikisha kwamba zinawaandaa vizuri vijana wenye vipaji vya kuhifadhi Qur'an ili pale wanaposhiriki watuwakilishe vyema, waitangaze vizuri nchi yetu na warejee nyumbani wakiwa na zawadi na tunzo nyingine mbalimbali.
Alhaji Dr. Mwinyi ameipongeza taasisi ya Al-Hikma kwa kuendelea kuendesha mashindano hayo. Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewapongeza washiriki wa mashindano hayo ambao wameonyesha kipaji cha kusoma Qur'ani kwa weledi mkubwa.
Pongeze sana vijana washiriki, tumewasikia, tumeona umahiri wenu, uhodari wenu.
Mwenyekiti wa taasisi ya Al-Hikma Sheikh Nurdin Kishki amesema mashindano hayo ni ya 21 kufanyika, ambapo kwa mwaka huu washiriki 21 kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wameshiriki.
Haya mashindano ni dalili tosha ya kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo salama, pana amani ya kutosha, pana utulivu wa kutosha na pana mshikamano wa kutosha.
Katika mashindano hayo, mshindi wa kwanza wa juzuu 30 ni Jibrila Omar Hassan.
The first winner, kijana kutoka Niger, Jibril Omar Hassan, amepata 99.83.
Mshindi wa pili ni Hassan Ibrahim kutoka Sudan aliyezawadiwa shilingi za Kitanzania milioni 12, na mshindi wa tatu ni Sangere Khalid kutoka Ivory Coast ambaye amepata shilingi milioni 7 za Kitanzania. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.